KWETU.
Huku ndo kwetu, tunajivunia vitu vingi ambavyo vinapatikana huku. Tunaposema kwetu, tunamaanisha kwamba maisha halisi ya Mtanzania tunayapata huku, ambako kuna vitu vingi inawezekana ikawa unavijua ama usivyovijua. Nakwambia karibu sana, zaidi ya sana. Asante sana Madam Swahiba. Kama ilivyo ada na kawaida, ni ndani ya Swahiba Design, wanapatikana Mikocheni mkabala na Mayfair Plaza, duka lipo kwa ajili ya kupata nguo za Kiafrika. Lakini pia Juni Johea kutoka pande za Sinza madukani ndiye ambaye ameweza kusababisha mimi huku kichwani niweze kuwa na muonekano wa kipekee. Langu jina unaweza ukaniita Kungwi Mkata Shombo, hujakosea kabisa. Leo tupo wapi? Tuna vitu gani ambavyo vimetufanya sisi kuja huku kwa siku ya leo? Nakwambia karibu sana.
KWETU.
Habari yako mama?
Salama dada, vipi hali?
Safi. Vipi biashara?
Safi kwema.
Una muda gani tangu umeweza kufanya biashara katika maeneo haya ya Buza?
Karibia miaka 6.
Miaka 6. Na eneo hili hili?
Hili
Hebu iangalie hali halisi ambayo iko hapa na biashara ya mboga unayofanya. Hivyo wateja wanakuja kweli?
wateja nakuja, lakini kero imezidi sana hapo, takataka, maji, ukija unatoka unaenda sehemu ya kule pembeni unakaa. Kwa hiyo mteja anakuwa hawezi kuvuka kwenye maji mpaka ukwambie naomba uniletee kwa ng'ambo kule.
Biashara mboga mboga sana sana inakuwa ni asubuhi, lakini nikiangalia sasa hivi ni mchana, jua kali, hivyo wateja bado wapo kweli?
Wateja hapo mmoja mmoja, lakini bado dada, hali ngumu kusema kweli.
Kutoka Buza ulipo, mboga zako unazipata katika soko gani?
Karume.
Karume. Nikiangalia spinach kama hii kiasi gani hii?
Hiyo hapo 300.
300. Hivi unapata faida kweli?
Faida hivyo hivyo unapata 200, 150 hivyo hivyo dada.
Na unasomesha watoto na maisha yanaenda.
Na maisha yanaenda, tunapiga kama kazi kama hivi.
Asante sana. Nikupe nafasi hii uweze kumwambia yule kiongozi wa serikali anayekutazama muda hapa, kutokana na adha ama bughudha ambayo mnaipata wakazi wa Buza, hasa wafanya biashara ndogo ndogo.
Naomba kiongozi wetu atusaidie kwa hii adha tunayoipata katika biashara hii, kwa sababu ukizingatia biashara hii ndio maisha yetu tunategemea hapa. Lakini kama hali iliyotokea asubuhi ilikuwa ni hali nzito sana kiasi ambacho tunaweza kukata tamaa ya kufanya kazi hii. Lakini tunajitahidi kwa hali na mali, kama hivi vijana wetu wanatusaidia, ndio hivi kidogo afadhali tuko katika hali nzuri tunaiona sasa hivi.
Kulia kwako kuna mabeseni ya mboga takriban 4, lakini pia kiangalia kwenye beseni lako kuna mboga mboga. Kwa nini ukuanza kufanya kitu kingine tofauti?
Kitu kingine tofauti ni sawa natamani kukifanya, lakini kutokana na uwezo, ngoja kwanza nishikamane na hii kazi.
Asante. Wanakuita mama nani vile?
Mimi wananiita Mayusra.
Asante sana. Ni Mama Yusra, nakwambia bado tupo kwetu, licha kwamba tunakwenda kuishuhudia mbeleko kuweza kujua yule ambaye tumeweza kumbeba kwenye mbeleko yetu ya siku ya leo, lakini fahamu ya kwamba huku ndo kwetu na haya ndo mazingira yetu.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Kwa jina naitwa Abdul Habibu, mkazi wa Tegeta. Kwa matatizo yaanza kunikuta kwa mwaka 2016. Nilikuwa nikitoka katika mishemishe za kutafuta kitu. Baada ya kurudi, nilikuwa narudi naelekea kurudi nyumbani. Kwa bahati mbaya nilifika sehemu nikadondoka. Kama kudondoka, sikujua tatizo kama lingenikutia pale, ila na wala sikuwa nafikiria kama ningepata tatizo. Baada ya kuelekea nyumbani, nenda nyumbani, nimepumzika nyumbani, alfajiri inapotokea ilitokea tu, yani kama kwa bahati mbaya mguu nikawa kama nachechemea fulani. Baada ya mguu wangu kunachechemea, nijitahidi kadri ya uwezavyo kufanyisha mazoezi, lakini mguu haukutaka kukubali kurejea. Kama mwenyewe yani ndani ya moyo kama nikajua kama ni tatizo la muda mrefu au sio tatizo la muda mrefu, basi ilibidi niende pharmacy kuna kuchukua dawa za kuchua. Baada ya kuchukua dawa za kuchua, nijitahidi kujichua mguu niangalie kama tatizo kweli linaweza likapotea ama itaendelea kwa vingine. Ila tatizo kwa muda likawa kama linanipotea. Baada ya hapo nilijitahidi kutafuta pesa kidogo, nikaondoka nikaenda nje kidogo, nikaenda mkoani. Baada ya kufika mkoani, niliishi mkoani Mwanza kama mwezi mmoja na nusu, ila nikaona tatizo kama linazidi kuongezeka. Baada ya kuona tatizo linazidi kuongezeka, ilibidi niombe msaada kwa ndugu anitumie nauli kurudi nyumbani. Baada ya kunitumia nauli, nijitahidi kufunga virago vyangu na nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani hapa kidogo nilijitahidi kutumia dawa za kuchua chua.
ili niangalie kama zaweza kunisaidia. Nilitumia dawa za miti shamba hapo japo kujua kama kweli zinaweza kunisaidia. Lakini baada ya kuchua sikuona mabadiliko yoyote. Ila kuna muda nilikuwa najitahidi kutembea japo kwa miguu ilikuwa inazidi kurudi nyuma. Nikajitahidi kutembea mpaka ikafikia tamati nikatembea na mti. Baada ya kutembea na mti nijitahidi kwenda kwa wataalamu wa dawa za asili, ambapo kila mtu alikuwa anaongea hili wala lile. Basi japo nilikuwa sijui. Nikajitahidi kuomba ndugu kunisaidia, ndugu zangu kama hivi walinisaidia japo ndo haikutaka kurudi. Baada ya siku kama kadhaa mpaka nakuja kufika mwaka 2017 nijitahidi kufanya mazoezi ya bidii, kutembea umbali, kurukaruka vichula chula na mazoezi mengine kama mtu anakuja kufanya mazoezi. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi ndipo nilipokuwa nazidi kukengemaa, tatizo likawa linazidi kuja. Baada ya tatizo kuwa kubwa, ilibidi tuende tuelekee katika hospitali ya Bagamoyo. Baada ya kufika hospitali ya Bagamoyo tulipima, lakini madokta akasema kwamba sina tatizo. Baada nikapiga kwenye kupiga x-ray niangalie jinsi ya mifupa ilivyokaa, lakini daktari akasema mifupa haina tatizo. Ilibidi turudi nyumbani kutumia dawa za kuchua tena. Baada ya kutumia dawa za kuchua, japo nikaona ganzi inazidi kunipanda. Kama unavyojua ganzi inavyopanda. Ganzi baada ya kuzidi kunipanda ilibidi nitumie tena dawa za ganzi. Nijitahidi kutumia dawa za ganzi lakini sikuona mabadiliko yoyote. Na mpaka nakuja kufika mwaka jana 2018 tatizo ndo lilizidi kuongezeka. Tatizo baada ya kuongezeka na kufika tamati miguu ikawa haina tena uwezo wa yaani kwenye kuinua, kupiga hatua ndefu. Nilikuwa nikitembea naanguka. Nikitembea naanguka. Sasa tena nimetoka tena nyumbani kila tena kwa mtaalamu mwingine. Baada ya kufika kwa mtaalamu napo mabadiliko yakawa hakuna. Basi ilibidi narudi tena nyumbani. Na mpaka hapo napo nimerudi nyumbani na mpaka sasa hivi sina tena msaada mwingine na miguu imekataa.
Abduli, kwa mara ya kwanza mara baada ya tatizo kukutokea, mliwaza kwenda kwa mtaalamu wa dawa za asili, yani waganga wa kienyeji. Kwa nini alikuja wazo la hospitali?
Kwa hapo yani kwa sababu mimi tangu nakuwa mpaka hivi sasa sijapata tatizo nyingine lolote. Kwa hiyo tatizo limenitokea kama naona yani ni kama la ghafla tu, ambalo kujua sijui limekuja kutokea vipi.
Wakati unafika hospitali Bagamoyo na madaktari akaweza kukufanyia vipimo, lakini mwisho wa siku akakwambia Abdul, hauna tatizo lolote, na ukaamua kurudi nyumbani kuendelea na dawa za asili mara baada ya kuambiwa hauna tatizo hospitali. Kitu gani kilifuata?
Yaani baada ya kutoka hospitali kurudi nyumbani wakasema kwamba ni damu kuchafuka. Baada ya kusema damu kuchafuka, walitokea dawa za baadhi kuja kuzitumia. Tulichukua zile dawa baada kuja kuzitumia, lakini hatukuona mabadiliko mengine, labda tukaja baada damu imeshakengema, basi mifupa ikawa haifanyi kazi. Kwa sababu hapo baada ya kutumia dawa za hospitali tulizitumia, lakini hatukuona mabadiliko. Baada ya kuona mabadiliko hakuna, ilibidi turudi tena kwa mtaalamu. Tuliporudi kwa mtaalamu, na hapo kwa wataalamu tulitumia dawa zao kama mfano dawa zao kuchua chua pamoja na dawa nyingine za kunywa. Lakini hapo hatukuona mabadiliko.
Wakati unakwenda kule Bagamoyo kuonana na daktari akakwambia kwamba hauna tatizo, lakini uliporudi nyumbani uliendelea kwenda kwa wataalamu wa dawa za kienyeji. Hawa wataalamu wao walikuambia kitu gani mpaka ukawa unaendelea na dawa zao?
Kuna mtaalamu hapo Bunju ambaye alisema kwamba nimetupiwa jini na watu wanne, lakini sijui kama kweli ama vipi. Kwa mimi kama mimi ndani ya nafsi najua kabisa ndio tatizo la kutokea tu. Kwa hiyo sijajua kama nimetupiwa jini na watu wanne na nani.
Awali maisha yako yalikuwaje? Maana tukianza kuvuta taswira kwamba mtaalamu alisema kwamba umetupiwa jini na watu wanne, maisha yako ya awali yalikuwaje? Ulikuwa unasoma ama ulikuwa una kazi unafanya kabla ya kupatwa haya matatizo?
Maisha yangu ya awali nilikuwa nafanya kazi kujishughulisha na uuzaji wa chips. Nilikuwa nafanya kazi mkoani Mwanza.
Na maisha yangu mimi alikuwa ya kipato wangu, nilikuwa naishi na mama yangu mzazi ambaye alikuwa anaishi Mwanza. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida kutokana nilikuwa kama kijana mchapa kazi.
Na ile siku ambayo unakutwa na tukio mara ya kwanza kuanguka, kuna dalili zozote uliziona kabla ya kuanguka ama ilikuja tu hafla?
Hapana. Kabla ya kuanguka mara kwanza kabisa nilikuwa naona yani upande wa mguu wa kulia hapo panashikiliwa na kiuno, yani kama pana uzito fulani ambapo haufanyi kazi. Unaweza kusema kama ni misuli haifanyi kazi. Baada ya kuona misuli kama haifanyi kazi, kama unavyojua sisi wengine labda mimi nilijua kama ni tukio la kutokea, maana mara ya kwanza kabisa nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo nikajua basi ni tukio ambalo nimeumia uwanjani. Lakini kadri ilivyokuwa nazidi, siku nazidi kusonga, tatizo nalo linazidi kukua.
Awali umetuambia kwamba ulikuwa unajishughulisha na shughuli zako mbalimbali, biashara za kuuza chipsi, na maisha yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini mara baada ya kupata hili tatizo kila kitu kimebadilika katika maisha yako. Tupe hali halisi ya maisha yako kwa sasa, yapoje ama yanakwendaje?
Kwa sasa maisha yangu ya taabu sana. Kutokana na ninapoishi ndo kama hivi. Naishi na mama yangu mkubwa ambaye ndo ananisaidia. Sina mtu wa kufanya kazi. Kama hivyo ananisaidia kufua. Kama hivi anisaidie awapige watu kelele kunisaidia kunipeleka msalani. Kutokana na mimi nakuwa sina tena nguvu, hata mikono yangu haifanyi kazi vizuri. Kutokana nashindwa kufua, nashindwa kujisaidia kuoga. Kwa mpaka mama yangu mkubwa atoke aende akatafute watu ambao ndugu zangu wenyewe, lakini kupatikana hawapatikani. Maana kila mtu akitoka aondoka kwenda kwenye mishemishe zake.
Na endapo kwamba unachukuliwa hivi labda kupelekwa maliwatoni kwa ajili ya kukogeshwa, kuna hata kiti ambacho kinakusaidia wewe kupelekwa sehemu moja kwenda nyingine? Maana katika mazingira ya kawaida tangu nimefika hapa sijaona kitu chochote ambacho kinakusaidia wewe.
Kwa mimi naomba msaada wowote japo nipate hata kiti ambacho kitaweza kunisogeza, japo nami nitajua bana naweza nikapata shughuli fulani ya kufanya. Kutokana kukaa kuna kupa unyonge. Unyonge ambao unaweza kufikiria labda ni maisha ambayo yashakupita basi. Ila kutokana kama mimi ni kijana tena bado mdogo, natakiwa kama saizi niwe ninachapa kazi. Ila nilikuwa naomba tu msaada ambapo kunisaidia, labda naweza nikapata japo kitu cha kujisogeza hapa na pale kidogo, naweza nikapanga shughuli ambayo naweza nikasaidia japo kupata hata kipato kidogo kidogo cha chini chini.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nami, tambua kwamba kipindi hewani ni Kwetu ya Wasafi TV, lakini bado tupo kwenye ule wasaa wa MBELEKO, na kwa siku ya leo tupo Tegeta nikizungumza mawili matatu na kijana ABDUL ambaye alizaliwa akiwa mzima, lakini mwisho wa siku Mungu anasema hujafa hujaumbika, lolote linaweza likatokea katika maisha yako. Tumepata kusikia historia ya ABDUL, lakini ana matatizo licha ya kwamba miguu, mikono, anahisi ganzi, lakini pia hata kwa upande wa masikio, masikio yake yamekuwa ni mazito, na ndio maana umekuwa ukiona kwamba ninachomuuliza inawezekana ikawa anajibu kwa utofauti au hajibu vile ambavyo tunatamani kuweza kujua. Tumvumilie, ni hali ambayo yuko nayo. Hebu atuambie ABDUL, tatizo la masikio lilianzaje?
Tatizo la masikio lilianza udogoni sana. Tatizo lilikuja kutokana na kupigwa sana makofi.
Ni nani alikuwa anakupiga makofi mpaka ikapelekea hali ya kuwa masikio yamekuwa mazito kwa sasa?
Masikio yalikuwa mazito kutokana na zamani nilikuwa mtundu sana. Kwa baada ya kuwa mtundu nilikuwa mama yangu mwenyewe akinionya nilikuwa sisikii, kwa nilikuwa mtundu, kwa alikuwa ananipiga sana makofi mpaka tatizo zikawa sisikii vizuri mpaka hivi sasa.
Na awali umetuambia kwamba hapa Dar unakaa na mama mkubwa. Wazazi wako wote wako wapi?
Yaani kwa sasa nakuja kuumwa miguu ambapo tatizo lilitokea kwa ghafla tu.
Kwa sasa hapa Dar unakaa na mama mkubwa.
Wazazi wako wewe, I mean baba, mama, wako wapi?
Baba yangu kwa sasa yupo gerezani na mama yangu mzazi kwa sasa ni marehemu.
Pole sana. Baba yupo gerezani
Alisingizwa kesi ya wizi katika kazi yake ya ulinzi.
hapa hapa jijini Dar es Salaam ama Mwanza?
Amefungwa Bagamoyo.
Bagamoyo. Wakati baba anapata matatizo mpaka anahukumiwa kwenda gerezani, alikuwa na mawasiliano mazuri na wewe awali?
Wakati baba yangu anaelekea gerezani nilikuwa naishi naye.
Vizuri tu bila matatizo yoyote.
Nilikuwa nasumbuliwa, lakini nilikuwa naweza kutembea kidogo, ambapo nilikuwa naweza kupiga hatua. Yeye ndo alikuwa ananisaidia kuchukua dawa za kuchua chua, ambapo yeye alinitoa hapa nyumbani na kwenda kukaa naye kwake Bagamoyo. Ila katika kazi alikuwa anafanya kazi ya kwenye ulinzi wa mafremu. Ila ilitokea usiku wa ghafla tu ambapo kuna watu walikuja kuvunja vitu pamoja na kuiba. Yeye alikuwa hayupo. Kwa asubuhi alipokuja mwenye frame kwa kulalamika, ilibidi amchukue na kwenda kumfunga. Kumsingizia kesi kwamba yeye ameibia ni vitu vyenye thamani ya mamilioni.
Wakati baba anaingia katika matatizo, lakini hatimaye mpaka sasa yupo ndani, wewe uko nje, hauna msaada wowote. Kipi ambacho unakitamani kutoka kwa babako?
Natamani baba aweze kurudi, ambaye yeye ndo msaada. Na natamani siku moja nimuone ili aweze kuja kwa msaada wangu kama alivyokuwa ananisaidia. Najua hakuna mtu mwingine zaidi yake ambaye ataweza kunisaidia. Na yeye ndo msaada wangu aliyebaki, ili aweze kuja kunishughulikia katika matatizo, aweze kunifanyia usafi. Kwa
Pole.
asante sana.
Kuna vitu gani ambavyo unakuwa unavimisi kwa baba?
Kitu ambacho naweza kusema nakikumbuka, namkumbuka sana mamangu.
Pole sana, pole, pole, jikaze, jikaze. Jikaze, sawa eh? Umeumbwa mwanaume uweze kuyakabili matatizo mengi sana. Na ndio maana Mungu ana sababu zake kukuumba mtoto wa kiume. Mpaka anaamua kukupa mitihani, anaamini kwamba unaweza kuihimili na kuistahimili. Yatapita, yatakwisha. Nyamaza Abduli. Sawa. Chozi lako linaweza likawa ni simanzi kwa mamako mkubwa ambaye anakuangalia muda huu. Itokezee baba amerudi. Neno gani ambalo unaweza ukamwambia baba kutokuwepo kwako, nimekukumbuka mwanao?
Nateseka yangu, nateseka. Naomba Mungu umwache baba yangu aweze kurudi. Kidogo najua nitafarijika. Pamoja na matatizo, aendelee kwa msaada wangu.
Hebu tuambie kile ambacho unakikumbuka kwa baba. Unakumbuka ucheshi wake, upendo wake kwako kama mtoto. Kipi ambacho unakikumbuka kwa baba?
Mama yangu ndo msaada wangu mkubwa sana wa maisha yangu.
Mama ameshatangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kauli thabiti huko aliko, amwondoshee giza la kabri. Tumzungumzie baba ambaye ndo yupo duniani, lakini kwamba licha kwamba yupo kifungoni, kuna vitu ambavyo unavikumbuka kutoka kwa baba na unavimisi.
Babangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda mwanae niwe na furaha. Alikuwa anahangaika ili mimi nipate kupata matibabu. Alikuwa anafanya hichi na hichi hadi babangu anafika tamati, anakuta chupa anajaza ili aende akauze mwana aje kupata matibabu nipone, nirudi katika hali yangu. Babangu anafikia tamati, anaingia matatizoni kwa niaba ya mimi kijana wake, nipone nije kutembea.
ABDUL, unakumbuka siku ya tukio baba anakamatwa, ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani nimelala.
Ni nani alikuja kukupa taarifa kwamba baba yako amekamatwa na ameingia kwenye matatizo?
Baada ya kukamatwa, aliwaomba askari aje kunijulisha ndani. Alikuja kunijulisha na kuniambia kwamba amekamatwa, na aliniambia jitahidi sana kumpigia kakaangu simu ili aje kwa msaada wangu. Najitahidi kuomba simu kwa majirani, nikampigia kakaangu na kweli aliweza kufika pamoja na kuja kunichukua kunirudisha kwa ndugu zangu.
Tangu amehukumiwa kwenda gerezani, ulishawahi kwenda kumtembelea ama kumjulia hali?
Sijawahi kwenda kumtembelea, ila mara nyingi huwa namtumia barua pamoja na kumuomba uvumilivu ataishi. Na yeye huwa ni mtu wa kuniomba sana nisife moyo, ameniahidi ipo siku atatoka atarudi.
Amehukumiwa kwa muda gani baba? Amehukumiwa kwa muda gani baba kuwa gerezani?
2017.
Miaka mingapi amehukumiwa kuwa gerezani?
Sijaambiwa ni miaka mingapi, ni miaka gani amehukumiwa, na sijajua ni lini atakuja kutoka kurudi.
Mtazamaji, katika maisha hujafa hujaumbika, lolote linaweza likakutokea. Binadamu wa sasa tunajisahau sana na asilimia kubwa pumzi zinatuhadaa, lakini tujue tu kwamba dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Usimdharau yule asiokuwa nacho, kwani hata wewe uliyekuwa nacho muda wote kinaweza kikakupotea katika yako maisha. Tumeweza kuifahamu historia nzima ya ABDUL, wapi alipotokea, wapi alipo, matatizo yake ilikuwaje, ni nani ambaye alimpokea kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam. Tunaye pia mama mkubwa wa ABDUL. Tupate wasaa wa kuweza kuyajua machache kutoka kwa mama huyu, lakini mpaka mwisho wa siku maisha ya ABDUL kiujumla yapo chini yake. Karibu sana mama.
Mimi ni mamake mkubwa ABDUL, naitwa Salma Ali. Alikuwa ananunuliwa dawa tu za hivi hivi. Sasa mimi nikatoa ushauri kaka yake, niliulizia nikaambiwa Bagamoyo hospitali ile kidogo gharama zake ni nafuu. Kwa hiyo nikamwambia kaka yake na ambaye anaitwa Isa, nikamwambia Isa mpeleke ABDUL Bagamoyo. Kweli wakampeleka, kufika kule vipimo vyote vikaonyesha kwamba ABDUL hana matatizo. Sasa kama unavyojua, baada ya kurudi nyumbani, baada ya kuona sisi tumeambiwa hospitali matatizo hamna, ndio tukaanza na mambo ya Kiswahili. Lakini mambo ya Kiswahili mara nyingi ni dawa zile za kuchua chua ndo alizokuwa anatumia ABDUL. Sasa siku hadi siku hali ya ABDUL inazidi kuwa mbaya.
Na ni wewe ambaye ulikuwa moja kati ambao mulimpeleka ABDUL kwa mtaalamu, I mean mganga wa kienyeji.
Mimi sikumpeleka, lakini kuna watu walimpeleka.
ABDUL wakati tunazungumza naye alituambia kwamba mara baada ya kufika kwa mtaalamu wa dawa za kienyeji aliambiwa kwamba ametupiwa majini 4.
Ndio. Ni kweli aliambiwa hivyo, lakini uhakika hakuna kwa sababu dawa alishafanyiwa, ingekuwa kama ni hayo majini angekuwa ameshapona.
Mara baada ya kuendelea kutumia dawa za Kiswahili na hakukuwa na mabadiliko yoyote ya ABDUL, mliweza kukaa kikao kama familia mkaona jinsi gani mnaweza mkamsaidia ABDUL?
Kwa kweli sana sana sisi tulichokuwa tunategemea, tukiambiwa kwamba dawa fulani sijui mafuta ya mzaituni, tunachukua tunamchua, hamna kitu kingine. Sasa mpaka ikafikia sasa hivi tukawa tunasema wenyewe huyu ABDUL anatakiwa apelekwe hospitali. Lakini sasa hospitali mimi mwenyewe nikawa nasema natoa ushauri huo. Hospitali kama hospitali ukimpeleka Muhimbili lazima gharama zitakuwa kubwa kwa ajili ya vipimo. Si tutafanyaje? Hilo ndo nilikuwa naliwazia mimi.
Kwa hiyo swala la hospitali kwa limekufia hapo.
Limefia hapo.
Hamuoni kwamba kuchelewa kwenu kumrudisha hospitali kwa mara ya pili ni moja kati ya sababu ambayo imechangia ama kupelekea ABDUL kuwa na hali hii ambayo tunamuona nayo leo hii?
Ni kweli nalitambua, lakini ndo limeshatokea, la kufanya hakuna.
Kwa nini mliogopa kujaribu? Hata kama matibabu angekuwa ni gharama, lakini mngeweza kujua chanzo cha tatizo hasa ni kitu gani?
Unajua pale mara ya kwanza tuliambiwa kwamba ugonjwa kuonekana. Basi madamu hospitali wamesema ugonjwa haujaonekana, tukaamua kumwacha. Na vile alikuwa na tabia ya utukutu, kwa hiyo moja kwa moja tukajua labda wamemnani wenzie, kwa sababu alikuwa na tabia ambayo sio nzuri ya utukutu.
Abduli ni mtoto wa kiume na ana mahitaji mengi ambayo anayahitaji. Wewe ni mama lakini bado jinsia ni tofauti. Ni nani ambaye anasimamia swala zima la usafi wa Abduli?
Yaani hiyo ndio shida sana hapa nyumbani, kwa sababu inafikia kipindi anahitaji kwenda chooni, watoto wa kiume wote hapa hawapo. Yaani inafikia hatua mpaka umtafute mtu, jamani mchukueni Abduli mpelekeni chooni. Sasa sio vizuri, mtu mwingine unamkuta anaondoka na wameshachoka, wanamnyanyapaa. Hilo lipo. Sasa nasikia uchungu, yani natamani mpaka juzi nimesema afadhali babake angekuwa amerudi. Hilo inanigusa sana kuhusu babake Abduli. Nasema babake Abduli angekuwa yuko hapa, haya mambo yasingemkuta mtoto. Yaani leo kumpeleka chooni, huwa inaniuma sana.
Inawezekana kuna mtazamaji ameungana nasi katikati ya mazungumzo yetu na amekusikia ukizungumza swala la natamani babake Abduli angerudi. Unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na babake na Abduli?
Yaani kama tuseme serikali ikiamua kumrudisha babake Abduli, mimi nitashukuru sana. Nitatamani, yani natamani hata ingewezekana hata leo babake Abduli angerudi.
Unadhani amekuachia mzigo mkubwa sana katika familia ambao unashindwa kuhimili kubeba peke yako?
Ni kweli haswa ile la kumpeleka chooni, watu vijana wanakimbia, wanamwacha. Yaani unajua ikishafikia hatua kama hii kila mtu anakuwa hapendi.
Unaweza ukatuelezea situation nzima ilivyokuwa mpaka baba Abduli akajikuta yupo katika kifungo ambapo leo hii tunazungumza na wewe?
Mimi nilipata taarifa kutoka kwa kakake na Abduli, akanambia mama, yani alikuja naye tu siku hiyo, kampakia kwenye bajaji akaja naye, maana walikuwa wako wote Bagamoyo na babake huyu. Akanambia mama mkubwa, nimemrudisha Abduli, baba amepata matatizo pale anapoishi, amesingiziwa kwamba ameiba. Kwa hiyo hivi sasa hivi ninavyokuambia baba yuko, tuseme alikuwa kwanza rumande. Kwa hiyo ile kesi ikawa imeunguruma, mwisho wa siku akahukumiwa kifungo. Na mwisho wa yote yule aliokuwa amempeleka gerezani alidai kwamba akilipwa milioni 1 baba Abduli angetolewa. Lakini sasa familia haina pesa ya kutoa ile milioni 1 ili baba Abduli asingefungwa. Ndio ikapelekea akadai kwamba afungwe miaka 2, atumikie kifungo cha miaka 2 gerezani.
Na tangu ameanza kutumikia kifungo chake mpaka huu mwaka 2019 ambapo tunazungumza muda huu hapa, ameshatumikia miaka mingapi?
Yaani mwaka na nusu sasa hivi. Amefikisha mwaka na nusu.
Abduli ni mgonjwa na ana mahitaji mengi ambayo anayahitaji. Wewe ni mama ambaye ndio umepewa jukumu la kuweza kuhakikisha afya yake inaimarika, lakini anakula na anapata matumizi yake ya kila siku ama ya kila wakati. Unawezaje kusimamia swala zima la huduma zake na zikapatikana ipasavyo?
Hazipatikani kisawasawa. Maisha ni magumu. Mimi mwenyewe ni hapa ni mjane nilipo, nahangaika na biashara zangu za samaki. Kwa hiyo nikitoka hapa nikihakikisha nimemtengea kama chai kama uji, akishakula mimi naondoka. Siku nyingine narudi saa 12 jioni hapa nyumbani. Kwa hiyo nawaagizia majirani, jamani, ikifika muda chakula cha Abduli hiki hapa.
Mbali na Abduli, hauna mtoto yoyote ambaye unaishi naye?
Mtoto naye anafanya kibarua. Hayuko hapa nyumbani.
Kuna neno lolote ambalo unaweza kumwambia ambaye anakutazama muda huu?
Yaani mimi kikubwa ni kuhusu Abduli. Kwanza lingepatikana ila matibabu ili ningeshukuru. Alafu na kingine, hayo masuala mengine ya kiti angepata, lakini la hospitali vile vile ingefanyika. Hicho ndio kikubwa sana, ndio kilio changu.
Inawezekana viongozi wa serikali ama taasisi mbalimbali, sekta binafsi ama mtu mmoja mmoja akaamua kujitolea kumsaidia Abdullah na kupataje mama?
Namba zangu ni 0654 61 56 54. 0654 61 56 54.